Kwenye kuipandisha juu unaweza, si ndio? Kwenye kuelekezea juu.
Ni zaidi ya saa 10 zikiwa zimepita tangu askari wa jeshi la zimamoto pamoja na raia wakipambana katika kuhakikisha wanawapata watu wawili ambao walitumbukia katika kisima ambacho walichokuwa wakichimba maji katika eneo la Malula lililopo wilayani Arumeru mkoani Arusha.
Of course tuna askari ambao amepata changamoto kidogo. Unajua shughuli za maokozi hizi.
Na mimi naitwa Bwana Joseph Mackenzie, natokea Kilimanjaro International Kia hapa njia ya Panda. Mi kazi yangu waga najishughulisha na kazi za uchimbaji madini, uchimbaji wa visima, ndio kazi zangu ambazo nazifanya fanya. Kwa kweli hapo chini nilipofika, hali ya chini ya mazingira ya shimo ni refu, alafu hali ya hewa ya chini ni mbaya kwa kweli. Hali ya hewa ni nzito, inasababisha mtu unashindwa kuzama chini. Lakini kutokana kama una uzoefu wa kujua kabisa hali ya hewa ni nzima na mapafu yanaweza kuruhusu kwenda chini, unajua. Kwa hiyo unaenda kwa kutumia kidogo uzoefu. Ugumu wa hii sehemu ni kwamba hii sehemu ya hili shimo liko finyu sana. Liko finyu sana. Sehemu unayopita inakuwa ni ndogo. Nimefika kama mita 65 70 hivi nimefika. Lakini inaonekana bado hili shimo ni refu kwenda chini, inaweza kafika hata mita 100.
Kwa majina naitwa mrakibu msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, ni afisa zimamoto wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wilaya ya Arumeru. Kwanza tukio hili tulipata taarifa toka jana saa 6, saa 1 jana tarehe 6 mwezi wa 8 2025 saa 1 na dakika 30 jioni. Kwa kawaida maokozi kishafika jioni huwa ni magumu kufanya. Hivyo basi ilipofika asubuhi saa 12 asubuhi tuliweza kufika eneo la tukio na kuanza kufanya hiyo kazi ya uokoaji. Tukio hili limetokea kata ya Malula, kijiji cha Kolila. Katika tukio hili ni tukio ambalo limewahusisha vijana wawili ambao walikuwa wanafanya kazi ya kuchimba kisima cha maji. Kwa haraka haraka ukiangalia hichi kisima kilikuwa kina urefu wa mita takribani kwenye 80 mpaka 90, ila bado hatujapata mita kamili kwa sababu bado tunaendelea na zoezi la uokoaji. Zoezi hili la maokozi pia tumeweza kushirikiana na wenzetu kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wilaya ya Siha, ambao kwa sababu tukio limetokea kwenye kijiji ambacho kimepakana na mipaka ya wilaya ya Siha. Kwa hiyo DFO wa wilaya ya Siha tulimkuta kwenye eneo la tukio kwa sababu aliwahi kulinganisha na sisi ambao tulikuwa kidogo mbali kidogo na eneo la tukio. Lakini so far tumeweza kulicontain tukio. Tunachokifanya ni kuingiza hewa kwenye kisima ndani ili tuweze kupata hewa ya kutosha. Kama mnavyoona kuna compressor iko kule ambayo kazi yake ni kutoa upepo kuingiza kwenye kisima, kwa sababu kisima ni kirefu, hewa iliyopo ndani ya kisima ni ndogo, ni hewa ni nzito. Kwa hiyo tunataka kutengeneza mazingira fulani mazuri ili tukiweza kuingia tena ndani ya kisima hicho tuweze kuwatoa watu wakiwa katika hali nzuri. Of course tuna askari ambao amepata changamoto kidogo. Unajua shughuli za maokozi hizi wakati mwingine kuna ile kujisahau. Ukishajisahau kidogo lazima utapata madhara, lakini kapata madhara, lakini pia vile vile sio madhara makubwa. Apata mikwaruzo kidogo, lakini ameweza kufanyiwa huduma ya kwanza na anaendelea vizuri.
Kwa majina mimi naitwa John Molel kutoka Kia, ni mkazi wa hapa Kolila. Kilichotokea ni ajali ya shimo. Kuna watu wawili walikuwa wanafanya kazi ya kuchimba kisima cha maji. Katika harakati za kuchimba kisima cha maji walikuwa kama watu watatu hivi jinsi inavyosemekana, maana sio watu wote tulikuweko. Mmoja alikuwa yuko chini na mwingine yuko juu kwa ajili ya kupandisha udongo juu. Lakini baada ya muda inasemekana yule aliyoko chini akawa hana mawasiliano na yule aliyoko juu. Yule aliyoko juu akafanya namna ya kupata mawasiliano na yule aliyoko chini, ndo akashuka chini na kamba ili akajue mwenzake nini kilichomkuta kule chini. Lakini baada ya kushuka kule chini, inasemekana hali ya hewa ikafanyaje, ikawa mbaya, oksijeni ikawa ni ndogo kulingana na shimo jinsi lilivyoenda chini, maana shimo lasemekana limeenda mita 70 kwenda chini. Kwa hiyo hali ya hewa ikawa mbaya, wakakosa oksijeni.
Alikuwako mmoja, ila baada ya yule mmoja kuzimia, kukosa mawasiliano na aliyoko juu, yule aliyoko juu naye ndo akashuka kwenda kujaribu kumpa msaada, ila naye akakwamia huko chini. Kwa hiyo kule chini kuna watu wawili. Nadhani almost masaa mengi, kwa sababu imetokea kama masaa 18 hivi 16, maana ilitokea saa 11 jioni jana, na sasa hivi nadhani ni saa 10 siku nyingine tofauti. Vimekuja vifaa vingi, vimekuja mashine ya kupeleka oksijeni chini, zimekuja mashine mbili, zimekuja gari za zimamoto ziko mbili, gari ya polisi ipo. Kwa hiyo jitihada zinaendelea ili kuweza kama itawezekana wapatikane akiwa hai au la.
Hadi Ayo TV pamoja na millardayo.com inaondoka katika eneo la tukio, watu hao hawakufanikiwa kutolewa, lakini jitihada zinaendelea ili kuweza kuwaokoa.